Spotlight.
Bana, niko na WONGLEE hapa, tunapiga story mbili tatu kupitia Spotlight ya ST Bongo leo. WONGLEE, kwanza hongera kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Naona movement zako zinaendelea kwenda mbele ndugu yangu.
Yeah, nashukuru Mungu bro.
Tuko vizuri?
Mungu anasaidia.
Kuna mtu behind?
Ah, nisiwe muongo. Yani nao wanaonisupport tu yani, yes, nao watu wanaonisupport, lakini nadhani mengi naofanya ni mimi na Mungu tu.
Okay.
Yes, ila brother ambao wanasupport wapo, yes.
Kwa sasa hivi kama mtu ana project yake anamcheki WONGLEE moja kwa moja, hakuna mtu wa pembeni kwamba inabidi mtafute mtu fulani ndio akufikie.
Aha, sasa kwenye namna hiyo kiukweli nisiwe muongo. Wewe njoo tu mezani. Yes, lakini kwenye mambo mengine huwaga sitoagi maamuzi mwenyewe kama nilivyokuambia, na watu ambao yani wapo kwa ajili yangu. Yes.
Naona funguo fulani hivi. Tuko vizuri.
Hii ya kuchonga hii ya geto hii.
Ya kuchonga. Ya kuchonga hiyo hivyo bwana.
Ah, umeiona?
Lock and lock nimeiona.
Ah, sawe mimi. Fresh.
Tuko vizuri.
Ah, ndo hivyo hivyo mdogo mdogo.
Tuna push sasa hivi. Naona macomedian mmeingia kwenye kujinunulia magari.
Ah, sasa watu wanakopesha magari kibao kakaangu. Yaani sasa hivi wewe ukiwa na access tu ya kuweza kuhakika kulipa laki laki mbili kwa watu magari unapata.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Sophie tunampata kirahisi.
Sofi. Ah, anapatikana yule. Eh, yani sisi tu hasira tu gazabu tu.
Okay.
Kibana meno.
Sawa sawa.
Yeah.
Hakuna mahusiano baina yenu.
Hamna.
Okay. Kwa nini huwezi kudate na mwanamke kama SOPHY AMELOA?
Hamna, inawezekana. Inawezekana ni makubaliano tu nadhani. Yes, kila kitu makubaliano.
Hujampenda Sophie?
Nani? Yeye ndo hajanipenda. Sema kwa namna moja au nyingine, Sophie ni yani ni mwanangu, afu maisha ya mjengoni akabaki kwa mjengoni tulivyotoka huko. Unajua huu mji sasa umetanuka, sio tena kama mjengoni, yes. Lakini ni mtu ambaye tunawasiliana ile, oh vipi fresh kama kaa kama kaa. Nadhani ile unajua ya maisha ya mjengoni unaelewa, nadhani ile ni just a dramas tu ambazo zinaweza zikatokea. Lakini inawezekana kama ukizembea ukilegeza basi unaondoka kweli. Kwa hiyo ni wewe na stamala yako tu.
Sawa sawa. Nasikia sasa hivi we na Tannaah mna mawasiliano baada ya kuachana na Mkali.
Mimi hatana si askari. Unaanza uchonganishe tukalike na mkali wenu.
Ishi wapi? Akutukane.
Ah we.
Mkali hawezi kukutukana bwana.
Mkali alinitafuta wale, kama unaweza tupigane tu, mimi sipendi maneno. Nikamwambia mimi siwezi kupigana na wewe. Eh, kwani wewe? Nikamwambia mimi siwezi kupigana na wewe sababu huna sababu ya kupigana na mimi, nitakupiga nikuue.
Okay.
Unajua ngumi za mtaani hazina refa eh. Mimi nikitafuta nikipata kipaseli nimekuzima mzee kifuani tuondoke. Si unajua?
Sawa sawa.
Eh, mimi nakuacha kwa damu, mimi nishatembea wakati huo mimi sina mambo sijui nikwepe nini, mimi sina hizo, haina mfagilie nani.
Haina mpangilio nani, tuondoke.
Oh, haika tena asisikie.
Tuiondoe.
Haitolewe.
Tumeongea na mimi?
Na sasa wewe sikiza, wewe itoe, usirushe.
Okay.
Eh, ana hasira yule.
Niache. Kwani kilichogombanisha Mkali na Tannaah nini?
Eh?
Kilichogombanisha?
Mkali lomolo, alafu watu wasikize wapendi.
Maneno mengi. Anaongea sana.
Fanya udalali.
Mimi nikajua ndoa inafuatia bwana.
Eh, ndio hivyo. Na nani?
Yeye na Tannaah.
Ah, sema unapenda sana lawama. Hata we, hata sawa, hata tufanye wewe ndo, yani tu hebu sisi tufanyeje yani? Anyway, wewe unavyoona tunawezana. Kaka, umeona ile pizza ile? Pizza ina mboga majani lakini sote mbele. Wameweka spinach. Kwa hiyo kuna vitu vina sehemu ya kukaa ila sio kwa mkali matana kaka. I'm so sorry.
Haiwezekani. Sorry. Hii tuiweke tusiweke?
Nimekosea sana. Hii wekeni kwenye mboga za majani huku mwanzo msiiweke, wasije na maanisha nini?
Mkali anasema ndo comedian handsome kuliko wote.
Kwenye ukoo wao. Kwenye ukoo wao.
Sio kama comedian.
Hapana.
Okay.
Hajamuoa Steve Mweusi yule.
Amesema hajaamua tu kurudi kwa Tannaah.
Ah, hawezi kuamua sababu pale ukuta si mgumu eh. Wachumani ukuta fulani. Ah, watu wana misimamo. Yeah.
Kasemaje? Hamjui WONGLEE nani?
Inaweza kweli akawa anijui. Kwa sababu yani unajua sio lazima tujuane. Alafu jamii inajua maisha halisi tunayoishi. Inawezekana sijui kwa sababu sijamruhusu kunijua kiundani. Yani sijamruhusu kunijua kiundani. Angekosea kulitaja jina langu kwamba nani? Nini? Ah, lakini kaenda seti WONGLEE kwamba jina kaliweza, analijua kalizoea. Kwa hiyo si unajua mifumo. Yeah.
Kwani umemsevuje Mkali kwenye simu? Hebu tuonyeshe.
Spakila. Sijui kama nimemsave.
Spakila. Namba yake unaijua tu kichwani.
Sijui.
Hujui?
Ya nini mimi nikalili? Umeona?
Namba hamna hapo.
Ah, nimemsave na hiki kinini, nimemsave mkali wenu. Alafu elezea vizuri emoji ya nini?
Jokeri.
Basi.
Joka lile.
Si ndio?
Nyinyi ni familia mjue.
Dadi, mkali mwana sana kiukweli. Yaani tukiacha yote mwana sana. Sometimes waga yani nafurahia anavyofeli kwa sababu yeye alishatikisa sana watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi na enjoy kwa sababu aliweza sana kutuzingua kule. Kwa hiyo na yeye sasa muda wake. Yeye alitupiga ndani, sisi tunapiga nje huko. Mateso yake kwetu furaha.
Mimi nikuache bana na nikutakia kila la heri kwenye kazi yako, au sio?
Nashukuru sana Mungu.
Ilikuwa poa sana.
Mungu ni mwema sana na tunaona yani kila kitu kinaenda sawa. Nashukuru Mungu kwa.
Spotlight.